Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Angel Updates, na leo nakuletea updates zinazokihusu kikundi kimoja kinachoitwa Power of Love Songwe chini ya mkurugenzi MC Dani FM kimezindua gari yao mpya aina ya Costa. Aidha, sherehe hizo zimeambatana na kutoa msaada wa vitendea kazi ikiwemo meza na television na baadhi ya vitendea kazi vingine katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma Mpemba. Angel TV tumehudhuria katika shughuli hizo na kukuletea matukio yote kama ifuatavyo. Uko na mimi Sylvia Filmon, Angel TV Songwe.
Tu kwamba siku leo tuko live kupitia channel yetu ya MC Dan FM ambapo tunaendelea kuruka mubashara, lakini pia asante sana kwenu.
Wataendelea na utaratibu mahali hapa.
Wana Power of Love oyo! Nani kama Power of Love?
Asante. Naomba kabla ya yote, asante, safi sana.
Na baada ya kutoa vifaa hivyo katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma Mpemba, viongozi wa kikundi cha Power of Love Songwe walikuwa na haya ya kuzungumza na wananchi, pia madaktari ambao wanawasikiliza.
Ilikuwa ni tarehe 7 kama sikosei mwezi wa 12. Kama mwenyekiti wa Power of Love Songwe nilipokea barua kutoka kwenye uongozi wa hiyo hospitali ikituomba mahitaji. Hiyo barua iliorodhesha mahitaji iliyotuomba tufanye kama tungeweza. Mahitaji hayo ilituomba ipate mabenchi, ilituomba wapate meza, iliwaomba wapate TV. Sasa mimi sio msemaji kama hivyo vitu leo tumeleta au hatujaleta. Nina kaka yangu ambaye atakuja zungumzia mambo kama hivyo vitu tumevileta au hatujaleta. Kwa kusema hivyo niweze kusema kwa sababu sitapata tena muda wa kuongea. Uongozi wa hospitali, sisi kama uongozi wa Power of Love Songwe tunawashukuru sana kwa kuthamini kwamba Tanzania na duniani na mkoa wa Songwe kuna Power of Love Songwe yenye nguvu ambayo mnaweza mkaomba kitu na Power of Love Songwe wakafanya. Vikundi viko vingi, lakini mkatuona sisi ndiye tutaweza kufikika na kuweza kuleta haja zenu. Na sisi kiukweli, naomba nimkabidhi mlezi wetu Tumaini Mbembela aongee machache. Baada ya hapo atamkabidhi Dani FM ili then aweze kukabidhi hayo mahitaji ambayo tumekwisha kuyaleta kwa siku ya leo.
Jina la Yesu. Jamani, nawasalimu kupitia jina la Yesu. Kwanza niseme ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii ya Power of Love Songwe. Niseme tu ndani yenu uko utumishi wa Mungu. Utumishi huu ni pamoja na vitu kama hivi ambavyo vinafanyika siku ya leo. Mimi kama mlezi wenu sijachukulia kawaida. Naiona sadaka hii ni ya mtu mmoja ambaye sio kwamba anavyo vingi, sio kwamba hana wagonjwa nyumbani, au sio kwamba yeye haumwi, lakini amefanya kwa sababu anajua hii ni sadaka, na sadaka hii itaenda mbele za Mungu ikapiga kelele na Mungu akasikia kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya chochote anachokiomba. Wanafamilia hii, nipungeni tu mikono juu namna hii kama naamini Mungu anasikia na sadaka hii anaenda kuijibia vizuri na kuja na majibu. Lakini nimalizie kwa kuwashukuru ndugu zetu uongozi wa hospitali hii. Ni hospitali nzuri ambayo mara nyingi mimi napita tu pale barabarani nikiwa naenda kwetu Ileje, nasema kwa kweli kazi njema inafanyika mahali hapo. Kwanza ukiangalia tu majengo kwa nje yanasadifu yaliyoko ndani. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho nimekiona kwenu ni vile mnatambua vikundi vilivyoko ndani ya mji wetu wa Tunduma katika wilaya ya Momba ambavyo vinaweza vikafanya vitu vyenye tija kuungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho ni Power of Love Songwe. Na wao tulipopokea hili jambo lenu, mwenyekiti wetu kama alivyosema, tumetekeleza kile ambacho Mungu ametuwezesha. Niombe nyinyi muwe ni mabalozi wema wa kusema mema yanayofanywa na watu wema ndani ya mkoa wetu wa Songwe, ikiwepo kikundi hiki kinachoongozwa na kaka yetu Laufoni, tukiwa chini ya mkurugenzi Dani FM. Wana Power of Love pamoja na vikundi vyote, Asante Mbeya na kingine kile cha nguvu ya upendo Songwe. Niseme tu nisiwe na mengi wapenzi, leo ndo kwanza tunaanza shughuli inaendelea. Mungu awabariki, lakini wagonjwa wote walioko hapo hospitali muda huu, basi Mungu akutane na haja za mioyo yao. Asante sana.
Amen. Basi kwa wakati huu naomba nimkaribishe mkurugenzi Mwamba huyu hapa. Wakati anakuja tumpigie makofi. Ni kijana mdogo lakini mambo yake ni makubwa. Uongozi wa hospitali, sisi mnaotuona hapa kwa wingi huu, hapa Tarobo hatufikii, tuko wengi zaidi ya hivi tulivyo, lakini huyu kijana ni mdogo, Mungu ameweka mafuta ndani yake, anaweza kutuunganisha kama hivi, lakini pia ndani yake anaona na macho ya kwamba viongozi gani wanafaa. Unaona Mwamba yuko hapa anatuongoza vizuri na wengine wengi akiwepo dada Happy. Niseme tu itoshi kwamba mkurugenzi, karibu baba uongee, watu hawa wanakusubiri wewe kwa hamu. Japo nimesema kidogo utani, nikasema leo mkurugenzi atalala kama amekufa, maana ana shughuli nyingi sana. Tumpigie makofi na shangwe zinazofanana na yeye. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimuni wote kwa jina la Bwana Mungu wetu aliye hai. Naomba kwa upendo, mengi amezungumza mlezi wetu. Niseme jambo moja hili wapendwa, hiki ambacho tumekifanya hapa au ambacho tunakwenda kukifanya hapa ni kwa sababu ya nguvu ya upendo ambayo Mungu ameiweka ndani ya mioyo yetu. Niwahakikishie wanafamilia wa Power of Love Songwe nguvu ya upendo na hata Asante Mbeya Project ambao tumeungana pamoja na hiki ambacho kimeandaliwa na Power of Love Songwe. Kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa kwa watu wenye uhitaji, mnalitimiza kusudi la Mungu juu ya upendo. Mungu anaona, atawalipa sawa na uhitaji wenu. Sema amen. Kwa kusema hayo machache, ninaomba nipate nafasi hapa sasa ili tuweze kukabidhi rasmi hivi ambavyo Mungu ameweza kutuwezesha. Kama ambavyo naomba tusogee tena hivi, tusogee tena hivi, tusogee tena hivi. Yes. Na ikiwezekana ninyi ambao mko huko, ikiwezekana niwaombe tu kwa upendo, mnaweza mkazunguka mkaungana pamoja na wale waliopanda kule, ili kwenye hili tuungane pamoja kuwa tume. Naomba ile TV tafadhali apewe mwenyekiti. Mwenyekiti akabidhiwe TV wakati tunakabidhi haya, awe pia ameshika na TV. Naomba tuende nyuma ya wale wengine ili pia tupate picha nzuri na kubwa. Mwenyekiti, asante sana. Sasa viongozi, kuna nafasi hapa. Viongozi naomba tuje hapa. Viongozi wote ya namna hiyo, yes. Asante sana. Sasa kwa niaba ya vyote ambavyo tunavikabidhi, mwenyekiti, utakuwa kama ishara ya kukabidhi pia hiyo TV na vingine, katibu atakuwa kama anavishika na kabidhi namna hiyo kwa niaba ya wengine wote. Wapendwa, wakati ninazungumza maneno haya, pale utasikia kusema amen, utatamka neno amen. Kama tujuavyo, neno amen limebeba, tunatamka ushindi kwa wagonjwa wote watakaoingia katika hospitali hii. Neema yake Mungu ikawafunike na wakatoke salama. Vifo visitajwe kwao ila kwa kusudi la Mungu. Tunayakabidhi haya tukiamini amebeba ushindi katika maisha yetu. Sio kwamba sisi ni matajiri sana, bali ni kwa sababu ya upendo ambao Mungu amejaza ndani yetu. Tunaomba Bwana ukatubariki familia zetu, magonjwa yasitajwe kwetu, bali uzima ukawe juu yetu, mafanikio yakatawale kwetu, kila tuombalo tukapokee sawa na neno lako e Bwana. Tunaomba haya katika Utatu Mtakatifu, wote tuseme amen. Mwenyekiti, kabidhi mahitaji hayo, kabidhi mahitaji hayo. Wakati huo ninaomba sasa kwa upendo, dokta akiwa anapokea, ninasikia kuomba. Fumba macho tuombe. Baba Mungu ambaye ni wewe umetuweka pamoja, tunakabidhi mahitaji haya katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Sio kwamba sisi ni matajiri sana Bwana, bali tuko hapa kulitimiza kusudi lako. Katika kile kichache ulichotujalia, tumekuja kusema asante hata kwa uzima uliotupa. Tunaomba maombi haya yafanyike majibu kwa wagonjwa walioko hapa.
Waingiapo wakatoke wakiwa wazima. Nasi pia katika familia zetu magonjwa yasitajwe kwetu, bali uzima uwe juu yetu. Pokea sadaka hizi Yehova, na usifanye kuwa majibu ya uhitaji katika maisha yetu. Tunakabidhi mahitaji haya kwa uongozi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mshike jirani yako mkono, mwambie uzima uko juu yako, mwambie ushindi uko juu yako, mwambie mafanikio yako juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, mwambie wewe ni mshindi. Piga vigelegele kwa Bwana Mungu wetu aliye hai.
Amina.